Siaya oye! Siaya oye!
Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako cha Kenyan Media. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, nikope lako sikio ili uweze kupata taarifa za yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Gavana wa kaunti ya Siaya alikataa katakata kujiunga na upande wa broad based government baada ya kujiunga na William Ruto kwenye ziara ya Siaya County hii leo siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi ni wa tatu mwaka 2026. Katika kanda hii nitakueleza ni kwa nini Orengo alikataa kuingia upande wa serikali, yani upande wa broad based government. Sasa Orengo yuko upande ambao unaupinga serikali, upande ambao unaongozwa na Sifuna. Na ni leo mpenzi mtazamaji, upande wa timu Linda Mwananchi wakishirikiana na Sifuna, wakishirikiana Babu Owino na viongozi kama vile Caleb Amisi, Anthony Kibagendi na viongozi wengine, Godfrey Osotsi. Hawa ni viongozi ambao wako ndani ya chama cha ODM, wamekataa katakata kutoka pale waende waunde chama chao. Sasa Bwana Ruto alifanya ziara yake Siaya County mapema, picha zikaonekana Orengo wakiwa na waziri wa kawi Opiyo Wandayi. Kidogo kidogo picha zikaonekana Orengo akimkaribisha William Ruto Siaya. Bloggers wa serikali wakaanza kusema oh, pole kwake Sifuna, Orengo ameweza kuhama, Orengo ameweza kuhama. Without knowing that, hata huo upande wa upinzani, hata upinge serikali, kipindi ambapo rais anakuja kwenye kaunti yako, yeye kama senior most politician kutoka kwa kaunti lazima uweze kumkaribisha, upende usipende, kwa hichi kipindi cha miaka 5 ambacho kimesalia mwaka mmoja. William Ruto bado yeye ni rais wa Kenya mpaka 2027, kipindi ambapo ataondolewa madarakani. Kwa hivyo Orengo akaenda kumkaribisha, picha zikasambazwa, oh, Orengo amehama, oh, Orengo ameingia kwa upande wa William Ruto, oh, Orengo ameogopa sasa. Orengo alipopewa nafasi kuzungumza, alizungumza maneno machache. Of course, crowd iliweza kumwelcome, yani ukipenda umati uliweza kumshangilia vizuri, na unaelewa jinsi ambavyo Orengo anapendwa kwenye kaunti yake licha kwamba yupo upande wa upinzani. Wananchi wakafurahia, Orengo, Orengo kanyo, Orengo vizuri kuja. Serikali ikafikiri kwamba Orengo atasema kwamba sasa ameweza kuhama kutoka kwa upinzani amejiunga na serikali. Orengo akasimama tisti na akafuta zile taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na bloggers wa serikali kwamba Orengo ameamua kumuunga William Ruto mkono, na akasema hivi: Rais, tunakukaribisha Siaya, njoo Siaya, rudi Siaya, ila mimi naomba uweze kunisikiliza hapo, ila mimi nina siasa zangu kando na zako. Tunaelewa kwamba William Ruto yuko na siasa zake za tutam, Orengo naye yuko na siasa zake za one term. Akamwambia kwamba tunakukaribisha Siaya, lakini unapaswa kuelewa mimi nina siasa zangu. Sasa wale bloggers wa serikali ambao walikuwa wamesema kwamba Orengo ameingia kwa serikali walianza kufuta picha, kwanza kusema hai tena amekataa kuingia kwa serikali.
Siaya oye!
Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya tumekukaribisha Siaya, na urudi na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya. Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Asante sana.
Kulingana na wenzangu ambao wako kwa ground upande wa Siaya, wananieleza hivi: mabasi ya wananchi yaliletwa, wananchi walikuwa wamekuwa mobilized na mawaziri kama vile Opiyo Wandayi, John Mbadi na viongozi wale ambao wanamsupport William Ruto ili kuweza kuhakikisha kwamba picha inaonekana kwamba William Ruto anapendwa Luo Nyanza. Up to an extent, Opiyo Wandayi, John Mbadi na wengine walipanga kikundi cha wananchi waweze kumpigia Orengo kelele atakapokuwa anazungumza. To their disappointment, Orengo aliposimama, wananchi hawakumpigia kelele, wananchi hawakumwimbia tutam, wananchi hawakumwimbia one term, walimshangilia kama gavana wao wa kaunti ya Siaya. And the pain landed directly to Opiyo Wandayi and John Mbadi together with Gladys Wanga and the other coalition ambayo ilikuwa imepanga kwamba Orengo aweze kupigiwa kelele kwenye ule mkutano wa rais. Hii inaashiria nini? Orengo kuonekana kwenye ule mkutano wa Rais William Ruto, hakuenda pale eti kwenda kupiga siasa, alienda pale kumkaribisha rais, yeye kama gavana wa kaunti ya Siaya. Namba 2, ile ziara aliweza kumkaribisha rais kwa sababu licha kwamba yeye yuko upinzani, naye anahitaji maendeleo kwenye kaunti yake ya Siaya. Kwa hivyo kuingia kwa Orengo kwenye mkutano wa rais, alienda pale kwa sababu tu ya maendeleo, sio siasa. Orengo alikuwa na msimamo kamili. Kama wewe ni mchanganuzi wa siasa, kama wewe ni mfuatilizi wa siasa, aliongea maneno machache: karibu rais, karibu tena, mimi niko na siasa zangu, kumaanisha yeye yuko upinzani na ataendelea kukua upinzani. Hawezi akaingia kwa serikali, hawezi akamuunga William Ruto mkono, hawezi akampigia William Ruto kampeni. And these are the likes of the politicians ambao tunataka Kenya, ambao wako na msimamo. Sijui kama umeweza kunielewa mpaka hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameanza kusema kwamba oh, Orengo amehama, ameingia upande wa William Ruto, Orengo sasa amesaliti wananchi, Orengo will remain in team mwananchi. Hao watu ambao wanasema oh, William Ruto atashinda asubuhi na mapema, atashinda kutoka wapi? Mimi hii leo nimetoka kwa nyumba nikaenda kwenye afisi za IEBC. Niliwaambia nilihama kutoka Nairobi baada ya ule wakati ambapo nilikuwa mgonjwa. Mnaelewa wakati ule nilikaa mgonjwa mbaya bwana, mpaka mkanichangia. Ninashukuru kwa hilo, tena nitazidi kushukuru. Nikaamua kurudi mashinani. Kwa hivyo nikaamua kwenda kuhamisha kura yangu kutoka Nairobi ije mahala ambapo nipo, kwa sababu sitaki niende tena, sitaki kura yangu ibaki Nairobi mahala ambapo sitapiga kura. Kwa hivyo nikahamisha kuelekea nyumbani. Kusema ukweli, kipindi ambapo nilienda pale kwenye kituo cha IEBC nilikuta vijana wengi wanachukua kadi and I was very much impressed. Thousands of youths wanachukua kadi na hicho kitu kikanifurahisha. Kwa hivyo kama hujaweza kuchukua kadi, hakikisha kwamba unachukua kadi.
Ili iweze kutusaidia kutoa huyu mtu madarakani. Sasa nataka niweze kukueleza ni kwa nini Orengo alikataa kuingia upande wa serikali, licha kwamba nimekueleza kwamba walikuwa wamempangia, akionekana waweza kumpigia kelele, wamwimbia Orengo one time, waweza kumwambia Orengo sijui William Ruto atarudi. Sasa nakuomba kama unanitazama kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe, una like video na unaisambaza ili kipindi ambapo tutakuwa tunaachilia kanda zingine kama hizi utakuwa unazipata kwa haraka. Sasa nataka nikueleze sababu ambazo ziliweza kuchangia mpaka Orengo akakataa kuingia pale kwenye upande wa serikali licha kwamba alikuwa ameweza kualikwa. Nimekueleza kwamba pamekuwepo na mobilization ya chini kwa chini kwamba Orengo aweza kuingia kwa serikali. Number one, Orengo anaelewa kwamba hii serikali si ya mwananchi. Hii serikali ni ya viongozi wanataka wao kujitajirisha wao wenyewe. Number two, Orengo anaelewa kwamba hii serikali haijaweza kufanya kitu chochote, kama vile hakuna kazi, mambo ni housing tu. Mgala muue na haki yake mpe. Ni housing project ambazo mimi naona tu zinajengwa, na hizo ni pesa zetu ambazo tunatozwa kila siku. Lakini ukikuja mambo kama vile barabara, bado anazidi kutenga. And that is the reason as to why Orengo ameamua kubaki upande wa upinzani ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka hii serikali nyumbani. Number two au number three, Orengo understands well that serikali lazima ikuwepo na upinzani ambao unakagua serikali na unamulika serikali ili isiweze kutumia pesa vibaya. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa mmeanza kucelebrate kwamba Orengo ameweza kuingia kwa serikali, ole wenu. Orengo yuko upande wa upinzani. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini James Aggrey Orengo? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi.